Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 kuendelea chini kidogo, kuna maneno yanatuambia hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. Usiku ule alipotolewa Bwana Yesu alitwaa mkate. Alitwaa mkate. Usiku ule ambapo Bwana Yesu alitolewa, alitwaa mkate, na akisha kushukuru akaumega, akasema, na huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mwili wako uliopata mateso kwa ajili yetu sisi. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, tuliokuwa dhambini, tuliokuwa tumepotea, tuliokuwa tumejiuza dhambini kwa maovu na makosa yetu. Kristo uliotoa mwili wako ukapata mateso mengi, ukaaibishwa msalabani, ili sisi tusiaibike na tusiteseke, na katika wewe Bwana tukapate uzima wa milele. Asante Yesu kwa ajili ya mwili wako wa thamani. Na vivi hivi baada ya kula, akisha kushukuru aliutoa akasema, ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa sababu Bwana Yesu damu yako imemwagika msalabani, ni fidia ya dhambi zetu zote na maovu yetu yote na makosa yetu yote, na damu hiyo ni ya thamani, inaondoa dhambi na maovu na makosa ya kila namna, inavuta laana, inakata mapingo, inaondoa uadui uliokuwepo kati yetu na Mungu wetu, inatupatanisha na Mungu aliye hai. Na damu yako Yesu, kupitia hiyo magonjwa yameondoka, laana zimeondoka, vifungo vimeondoka, hukumu imeondoka, na hati ya mashitaka imeondoka, na sasa tuko huru, tena huru kweli kweli. Asante Baba yetu na Mungu wetu, maana siku ya leo watoto wako, watumishi wako, kanisa lako, tunakwenda kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Naomba Mtakatifu, kila tunapokwenda kushiriki majira haya, na yeyote anakwenda kushiriki majira haya, e Bwana, neema yako ikawa juu yake, neema yako ikawa juu yake, na agano hili la baraka likapate kufanya kazi kwa kila anayekwenda kushiriki. Agano la msalaba, agano jipya la kuwekwa huru na kufanyika wafalme na makuhani na taifa lako, watu huru, tena huru kweli kweli. Wanapokwenda kushiriki, laana ziondoke, magonjwa yaondoke, vifungo viondoke, mizimu iondoke, mashetani yaondoke, miungu iondoke, na udhaifu wa kila namna ukaondoke, na kila anayekwenda kushiriki siku ya leo akapokee upya tena upya wa uzima, akatiwe nguvu, akawe na afya njema, akawe na amani na furaha, na maisha ya utakatifu ikawe ni fungu lake. Asante, maana tunakwenda kushiriki kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.